Kwanza ndani ya Simba Sports na mwalimu wenu akashindwa nipe ubora wa kocha wenu.
Ndio maana nikasema leo mwalimu wetu alifanya ile tunasema delayment substitution, yaani alichelewa kufanya sub kwa wachezaji ambao tayari walionekana wameshapwaya kutimiza majukumu yao. Mwalimu Romain Folz aliona mchezaji fulani tayari ameshafanya delayment, ameshapwaya, ni mtoe muingize mtu mwingine ambaye yuko wote 100%. Sisi kwetu akachelewa, akaja kufanya sub dakika 75 kuelekea 80, kitu ambacho huwezi kufanya kitu. Ndio maana hata walioingia hawakuwa na positive impact. Hicho ndicho ambacho mashabiki wengi mkoani walipigia kelele kwa mwalimu pamoja na ubora ambao anao, lakini amechelewa leo kufanya sub, maana matatizo yalielea yeye.
Kocha Mohamed, Young Africans umeiona?
Yes. Nimeiona.
Umeiona. Na Mohamed Doumbia anapata goli tatu, tena.
Chukua maiki, chukua maiki. Napenda sana mimi napenda maswali yako.
Naamini kwenye jicho la football unaamini kabisa tutakapokutana na nyie kwa mara nyingine yule mwanaume hawezi kuanzia mechi.
Ni hivi.
Sijaangalia mechi unajua. Nauliza swali
We all agree kwamba ili uwe bingwa nchi lazima umfunge Yanga kwa sababu ndio mwenye makombe yake.
Sahihi. Sahihi.
Hata leo yeye ameleta hili kombe kukabidhi, kama angefungwa ina maana kushinda ametetea. Kwa ili ulipata hili kombe ilikuwa lazima tumfunge Yanga.
Tumeona kana vibodi nayo nyumbani. Na kwenye Premier League the same.
Kwa hiyo hata kwenye Premier League ili tupate ubingwa lazima tumfunge.
Yanga
Inawezekana Yanga kashinda mechi zake zote, Simba kashinda mechi zake, zitabakia mechi hizi ndio zitakazoamua bingwa.
zote mbili.
Msimu uliopita mimi nimewapa ubingwa kwa alama 6.
Sahihi.
Maana mechi mbili ambazo Simba amepoteza, Simba amepoteza mechi mbili tu katika mechi 30. Ni mechi ambazo tumefungwa na Yanga Afrika.
Zote.
Kwa hii tushinde tupate ubingwa, lazima tufanye homework ya kutosha kuwafunga nyinyi. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu Fadlu Davids ambaye anataka kufanya homework saizi ni namna gani ambavyo ya kumfunga Yanga Afrika kwa ubora ambao wanao, namna gani ambao watafanya distraction kubwa ili tupate matokeo dhidi ya Yanga, kwa sababu tunajua tukutana timu zingine tayari huko tushavuka, tuwafunga.
Sasa mpe somo
Ili tuwe mabingwa atupe taji Yanga, lazima tumfunge Yanga. Umeelewa? Ndio kitu ambacho mwalimu Fadlu anataka train.
na kwenye timu leo umemwona Komejik hayumo kabisa. Nimekwambia na Mohamed Doumbia, kumbuka mechi inayofuatia hatakuwa kwenye sehemu ya dakika 45, atakuwa kwenye dakika 90.
Doumbia mimi kwa weledi wa mpira nilionao ni mchezaji, is a good player. Ni mchezaji mzuri.
AI.
Mimi simwiti AI ila ni is a good player.
Yes.
Ana uwezo mzuri wa kumiliki mpira, ana uwezo mzuri wa kupiga pass, ana uwezo mzuri wa ku dribbling with speed, with anticipation kwenye maeneo mengi, ana uwezo wa jicho la kuona hizi key passes. Yaani mtu kuna mmoja alipeleka katikati, bahati mbaya ilikuwa sio, ilikuwa goli ile unajua.
Sawa, mimi naumia macho. Mimi naumia macho.
Bahati mbaya kuna foul ilifanyika, maana tunasema ile ni jicho la kuona wapi mashimo yapo, upitishe mpira.
Sahihi.
Ni mchezaji mzuri kwa kuizoea ligi, atakuwa mchezaji hatari sana. Kwa hizi timu za kawaida hizi atafunga sana. Kwa hiyo tuna homework kubwa ya kufanya ili kurejea kwenye ubora sisi tunaotaka.
Wajua boli.
Kumbuka Simba hii ni Simba mpya ambayo 85% ya kikosi chetu ni kikosi kipya. Yanga Afrika 90% kikosi kile kile, isipokuwa maingizo matano mpaka sita tu ndio wachezaji ambao wamewekwa hapa. Maana yake timu yetu inahitaji muda kidogo, it need time ili iweze kujijenga, ipate muunganiko mzuri. Hata ukiangalia leo namna ambavyo anacheza pattern anacheza Kagoma na Kante haimatch kama mmeangalia, maana yake hakuna good chemistry ambayo ipo.
Bado na haiwezi kulipa ile
Kwa hiyo they need time wao hawa watu wasomane, wajuane kimifumo ili waweze kutupa ile difference ambayo tunaitaka. Hata kumwangalia Selemani Mwalimu baada ya kuingia alikuwa peke yake, alikuwa ana lack co-assistance, maana yake akiwa na mpira hana mtu wa kumpelekea. Akiwa kuna position nzuri, maana yake positioning hana mtu wa kumletea mpira. Maana yake hiyo ni kitu tunaita lack of good chemistry ya kikosi. Kwa hiyo we need time, tunahitaji muda. Hili somo mwalimu atakiwa achukue, twende mazoezini, wachezaji wazoeane, ili turudi ligi kuu kuanzia wiki ijayo tukiwa imara na tuweze kuonyesha sayansi ya mpira ambayo kila mmoja atapata matokeo mazuri.
kwa watu wa boli najua watakuwa wamekuelewa vizuri. Tuna deserve kushinda leo.
Mmedeserve.
Tuna ushindi wa halali leo.
Mmeshinda kwa sababu mmeingiza mpira wavuni ambao umekubaliwa. Sisi tumepata nafasi zaidi ya 4, tumeshindwa kuzitumia. Maana yake mmekuwa bora zaidi yetu sisi.
Asante, nenda kapumzike kaka.
Sasa wewe kila wakati waga unasema mnajenga timu, mnajenga timu. Lini timu yenu itakuja jenga?
Unataka nisiseme hivyo sasa ili iweje?
Sasa ni mnafungwa kila wakati na mnasema mnajenga timu.
Ndio unajenga timu sasa.
Mtajenga hadi lini?
Manchester United bado anajenga timu mwaka 12.
Mimi unaelewa, labda nikwambie kitu, kufungwa na Yanga mara 5 au mara 6 ni kawaida kwa sababu ipo ndio ubora wake alionao kwa sasa hivi.
Vumilia tu.
Unaelewa? We all lazima tukubali.
Sahihi.
Na mimi nilikuwa na mimi wakati niko form 6 pale Makongo, kuna mtu mmoja alikuwa ananishinda sana biology. Unaelewa? Kila nikiingia na mtihani yeye ana 90, mimi na 30, mimi na 40.
Rudi shairi la ubingwa. Atapiga.
Unaelewa vizuri?
Nikakaa chini kujua nini anafanya ili aweze kufanikiwa. Kwa hiyo tunakubali Yanga ni mpinzani ambaye ni mzuri. Unapokwenda kucheza na Yanga lazima ujiandae mara 10 zaidi yake. Yaani yeye kama hajiandaa 50%, unatakiwa ujiandae 100% kwa sababu ya quality ambayo anayo. Unaelewa vizuri? Ili uweze kupata matokeo. Na Yanga kumfunga dakika ya kwanza huwezi kushangilia mpaka kipenga kipulizwe kwa sababu ana consistency hiyo. Unaweza ukatangulia kushinda dakika 90 akarudisha goli. Unaelewa? Kwa hiyo ukiwa timu kama hii ndio sehemu ya kujifunza. Mimi binafsi niseme leo tumepata mpinzani sahihi wa kuipima timu yetu kuelekea kimataifa na mpinzani sahihi kuelekea ligi kuu Tanzania bara ambao inaanza kesho, michezo nayo inachezwa kesho, unaelewa? Kwa hiyo kama tumejipima kwa Yanga ambaye ndio bingwa, tupo na top hii, hatujaruhusu magoli mengi. Okay, wapi tumeferi? Kwenye kiungo, wapi tumeferi? Kwenye ulinzi, wapi tumeferi? Kwenye ushambuliaji. Maana yake mwalimu anakwenda kucement kuongezea yale maeneo ambayo sisi tumepwaya ili tuwe bora zaidi.
Sikio lako liko tayari kupata burudani. Ili mjeje njoo.
Hebu tupe
Bwana anatoa sikiliza, usiondoke.
Usiondoke Dr. Mo. Usiongee Dr. Mo.
Kuna kutulizana tu, lazima utulize nafsi.
Sio sana. Sio sana. Sio sana Dr. Mo.
Ili mjeje tupe kitu.
Simba ameshazoea kutugeia utamu, na sisi tumejilia kwa sababu tuna hamu. Goli moja kakalia kashaanza kulandi, Pacome amewajaza Simba oitwaba mara sita mfululizo, si tuna wakanda wao, usiweke kiulizo, Yanga ndio baba lao. Msimu ndo kwanza mwanzo tumeshapita na ngao, kama huwapendi makolo tuwazome kidogo. Aktasa, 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 aktasa.
Viongozi wanajua hayo nayopitia, viongozi wako wanajua.
Ila mimi naomba niseme kitu kimoja. Godi, kabla hujamaliza. Dr. Mo, wewe ni shabiki kweli wa mpira. Ila nikwambie katika kutafuta haki kuna magumu sana kwenye kupita. Katika kutafuta haki kuna magumu sana. Ila upo njia sahihi. Kwangu mimi upo njia sahihi. Jikaze, anayeshinda anapitia changamoto. Uchukui hivi.